Happy new day, happy new week, happy News Basement. It's your girl Nepo, karibu sana. News Basement inakuja kwako kila weekend. Unaweza kujipatia updates mbalimbali na trending stories ambazo zimetokea ndani ya wiki nzima. Siko peke yangu, nipo na Favi. Karibu sana.
Thank you.
Kwenye upande wa gospel track tuna nini?
Okay, katika upande wa gospel tracks tuna story nyingi ambazo zimehappen this week. Na tuanzie labda Kenya, story ya Paul Mackenzie, mchungaji yule tunakumbuka, yes.
Yes. Mchungaji Mackenzie, yeye naikumbuka hiyo story.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba yes, wako mahakamani baada ya watu kadhaa kuuawa kwa sababu ya kufunga.
Kwa faida ya mtu ambaye hamjui.
Aliwashawishi baadhi ya watu kufunga, na wale watu walipofunga walikuwa wanatarajia kwamba wafe waende mbinguni.
Mbinguni.
Yes, so mpaka sasa hivi watu 600 wanaripotiwa kwamba wamepotea huko Kenya, hawaonekani.
Watu 600 kwa sakata hilo hilo la Pastor Mackenzie.
Yes, lakini yes, na watu 425 walipatikana, vifo vyao vimesharipotiwa tayari.
Okay.
Hao ni watu ambao wana uhakika kwamba walipatikana katika ule msitu wa Shakahola. So kutokana na hii sasa bado Paul Mackenzie pamoja na wenzake wapo mahakamani. Na juzi wameshikiliwa na vyombo vya sheria, na alipofikishwa mahakamani juzi amepiga kelele akitaka wafe.
Wafe.
Yes, yeye pamoja na wenzake, kwa sababu amedai kwamba haki zake pamoja na washtakiwa wenzake 15 zimekiukwa wakiwa gerezani.
Yes.
Nataka nimnukuu, amesema nimekaa siku mbili bila kula na kuoga kwa sababu nimefungwa kwenye chumba chenye giza. Mamlaka ndio inaelekeza nitendewe hivyo. Najiuliza ni nani ataniokoa. Ikiwa umetuchoka na hautaki kutupatia haki za msingi, unaweza kutuua na kutupa miili yetu sote katika mto Yala. Baada ya yote sisi sote tutakufa siku moja. Mahakama hii inahitaji kunisaidia kwa sababu ninateseka.
Hapo alikuwa anamwambia nani? Anaiambia serikali au?
Yes, hapo alikuwa anaongea mahakamani akiongea na judge.
Akiongea na judge.
Yes, kwamba wanateseka, amekaa siku mbili bila kula, wamewekwa kwenye chumba cha giza na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kila updates ya kila kitakachokuwa kinaendelea huko Shakahola kwenye sakata hili la huyu mchungaji huko Kenya. Lakini tukirudi hapa nyumbani Tanzania, kumekuwa na clip ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na ikitembea sehemu mbalimbali ambayo ni ya mtumishi wa Mungu Pastor Tony Osborne.
Yeah. Kapola.
Yes, wengi tulimzoea kwa Kapola.
Yes.
So Pastor Tony Osborne ilisambaa clip yake ambapo alikuwa anazungumzia masuala mazima ya ndoa.
Ndoa ya.
Yeah, Pastor Tony anasema kwamba kwanza mwanamke kumuita mwanaume majina kama baby, kama honey, na hizo ni kumshusha thamani. Kwenye Biblia walikuwa wanatumia maneno kama bwana wangu, means unanitawala. Yani ukimuita baby unajua it's like yeah baby, my sweet, my baby, my darling, my honey. Yani it's like yeah, hivyo. Lakini kwenye Biblia walikuwa kwa mfano Sarah, ukisoma alikuwa anamuita Ibrahim bwana wangu.
Bwana wangu ya.
Yes, means unani own, unanimiliki. Na kati ya kitu amekisema hapa, amesema kama wewe ni binti na unataka kufanya baadhi ya vitu vyako, fanya sasa hivi, kwa sababu unapoolewa mpaka hela yako mume wako anaitawala.
Anaita.
Yani kwamba, yani sio kwamba ni wewe tu anakutawala, ila anakutawala wewe na hela yako na gari yako, yani na kila kitu ambacho mtakuwa mmeshare pamoja.
Kila kitu, yeah.
Kwa hiyo if you want anything, unataka kitu chochote sasa hivi, bora ukakifanya sasa hivi, kwa sababu katika kipindi hicho means sio cha kwako tena peke yako, na hauna uhuru ule unaotaka wewe peke yako.
Yeah.
Lakini zaidi sana kitu ambacho ameongelea na mimi kimenipa utata kidogo na kuwaza na kufikiri, ameongelea swala zima la, amesema kwamba mwanaume anapokuwa na kipato kidogo kulikoni mwanamke, basi ndoa inakuwa na changamoto.
Yeah. Alisema hivyo tu.
Yes, amesema kwamba yani mwanaume ajitahidi.
Ile kuna namna mwanaume anakuwa na feel inferior akiwa na kipato kidogo, na kuna mwanamke kuna wanawake akipata kitu kumzidi mwanaume anakuwa anajiona yeye ndiye ndo mwenye sauti.
Sasa si anakuwa na kiburi. Yeah.
Okay, niko na Simple, mambo ni aje?
Kama kawa.
Za wiki nzima.
Kwangu haikuwa nzuri sana, lakini inshallah tunashukuru Mungu.
Inshallah. Uko naumwa?
Hapana, sikupenda. Mama alikuwa anatambulisha kitu fulani siku mbili hizi kwenye mifumo ya mambo ya simu na nini na vitu kama hivyo.
Lakini mtandao uko busy, wanaume na mwanamke wanachambana. Mnatuhamisha attention, manake nini? Tuangalie mama.
Kajala huku, Harmonize, tena mara Marioo, Paula.
Harmonize huku mambo ni mengi. Ya Marioo amepeleka mahali.
Ampeleka mahali.
Amepeleka kama 200,000 hivi. Wataficha, watataka kusema milioni manini. Kwa sababu mtoto mwenyewe ndio ametaka ndoa baada ya kuona misukosuko na vitu kama hivyo. Lakini ukweli mimi nikiuangalia kwa ile hela ambayo kaitoa Marioo, Marioo sio muoaji, nisikufiche.
Kweli.
Sio muoaji, na watu wameona, mama akaposti mambo anampongeza mkwewe na vitu kama hivyo. Lakini mimi niko hapa na wewe leo tarehe ngapi? Kabla tujakimbia marathon CRDB.
Tarehe 11. Leo tarehe 11?
Niko hapa. Kabla tujakimbia marathon niko hapa.
Yeah.
Hakuna ndoa.
Na hela ametoa nini sasa?
Kwa kiasi cha fedha ambacho anaingiza Marioo, Marioo anaingiza hela nyingi sana. Kutoa 200,000 mahali kwa Paula ni kitu kidogo. Yaani ni sawa sawa kanunua vocha. Na mtoto ndo kataka mahali hiyo ujue, sio kama ni mahali kaitaka kaisema Marioo. Mahali imetajwa na wenyewe, mtoto kaitaja mahali. Basi mkubwa kaona bora apeleke pale kwa sababu kiukweli Paula yuko kwenye hali ngumu.
Sasa hivi alikuwa anaandika Harmonize.
Ukisoma yale maneno ya Harmonize kwamba mtoto kumbe kilanga.
Ehe. Hapo hapo nikuulize, kumbe tokea 2017 hilo swala ulijua kwamba Paula yeye ndo alikuwa kwanza kumtafuta Harmonize. Na katika maelezo yake Harmonize alisema oh, pale ambapo Paula alireact akasema wewe baba naomba achana na mimi, kichwa changu hakiko sawa, unanijua sio nini. Harmonize akamjibu akamwambia dapa umesahau pizza na mawigi niliyokuwa nakununulia kipindi kile, kumbe bado anatoka na mkoo, it means ametoka na mama yake.
Mpenzi wa kwanza wa Harmonize kwenye ile familia ni Paula. Alafu ndo akafuata mama yake.
No. Noma sana.
Mama yake sasa ilikuwa ni mambo ya siri. Unajua zile kwamba unajua yule sio kama alikuwa anamchukulia mpenzi, anamchukulia kwamba ni simuuzi, ni simu ignore. Lakini Paula yeye alikuwa anaweka kwamba mimi huyu atakuwa boyfriend wangu. Unajua zile. Kwa yule akanamchukulia kama huyu msiwezi, wakati mimi unajua na mishe zangu hivi. Kwa alivyokuwa na mama yake, yule alivyorudi kusikia lile penzi. Of course huwezi kuleta complain, lakini alikuwa anateseka sana.
Paula.
Na Paula mpaka kesho anampenda Harmonize. Mpaka kesho, ila tukatafuta kivuli cha Marioo. Na Marioo ndio maana nikakwambia sio muuaji, kwa sababu anajua huyu nikiteleza kidogo tu. Kama mama yake aliweza kurudiana na Konde, atashindwa huyu mtoto na njaa aliyokuwa nayo.
Anania. Imagine.
Harmonize kasha nani, Marioo anatongozwa na watu wengi sana DM. Mimi nishai kukaa na Marioo DM yake. Mastaa wa kike wakubwa sio wa Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania wanachati na yule. Wengine wa Saudi, wengine ni mpaka wa Marekani tu wapendage kuweka vitu vyake wazi. WanamDM Marioo. Mademu wakali kuliko yule Paula mwenyewe akasome. Lakini kashaangalia upepo, kaona kabisa kwamba nikisema niende nje itani cost. Bora nikae hapa hapa nyumbani kwa sababu mtoto ndo anaenda na upepo. Upepo ukiisha tumemwambia achane naye.
Kwa hiyo Marioo anamtumia Paula, si ndivyo?
Ndio shughuli zetu.
Hadi wewe?
Ndio shughuli zetu sisi, tukishaona mtu amekaa kwenye peak tunaishi naye vizuri. Wewe utaanzaje kuwa na star? Una uwezo wa kuwa na star wewe. Simu zake kila saa ziko busy, una uwezo wa kumfanya mpenzi wako.
Siwezi.
Mimi nilijaribu mara moja, nimejaribu mara moja nikasema sirudi tena. Hakuna mwanamke maarufu ambaye uwezo kudumu naye. Labda tena wapo wawe kachoka, kashafanya kila kitu kama yule aliolewa.
Noma sana. Nini kingine tunacho tena kwenye exclusive?
Lakini haya mengine ni matatizo. Kingine ni yule dada ambaye ni mlemavu.
Yes.
Kiukweli mimi nimejisikia vibaya. Si mind yeye, yule dada mlemavu. Yule mwanamke anaitwa Jacqueline kama sikosei.
Anaitwa Jacqueline, ambaye ni mlemavu, kwa faida ya mtu ambaye ndo anasikia sasa hivi.
Yeah. Kwa faida ya mtazamaji na anayetusikiliza, yule mwanamke anaitwa Jacqueline ni mlemavu. Alikuja, alimfuata Steve kwamba bwana, mimi nimepata tatizo hili na hili, lakini nina uwezo huu na huu na huu na elimu yangu ni hii. Steve kama mtu ambaye anapenda kubeba vitu, akalichukua lile jambo na kulibeba kama mtu maarufu, kumpeleka kwenye presi, akamkutanisha na Diamond na akakubaliana ataimba na nani.
Na ile press yule dada ndo ametoa hela yake kila kitu.
Alitoa hela, mimi sikatai. Sio tu yeye, mtu yoyote anayetaka kufanya press, ile press yake iweze kwenda, ni lazima uwalipe waandishi.
Unaandaa press ya wewe kutaka msaada, lakini umetoa, alisema ametoa kama milioni 2, kama na laki, kama laki au 200,000.
Kwanza nikwambie kitu, milioni 2 kwenye press kubwa ambayo unataka iende ni ndogo.
Ni ndogo.
Ile press ilifanyikia wapi? Sio Serena ile.
Ifanyikia Serena, yes.
Serena unajua ni shilingi ngapi kukodi pale?
Unaombaje msaada? Yaani unatengenezaje press, unatoa hela ya wewe kutaka tena msaada? Yaani kwa nini hiyo hela usingeitumia kwenye shughuli zingine?
Ameona haitoshi, ni ndogo. Sisi tunakuwaga na tabia turidhiki, hela inatoshaga.
Ehe.
Hela haitoshi. Serena yenyewe kama Serena ni zaidi ya milioni 2. Umtafute pale Bongo 5 sijui nani, sijui Kalima Story, sijui matakataka, watu wote wale ambao kuwatoa toa wale na vitu kama hivyo, watu kidogo wapate pate vichai.
Walipe?
Hiyo milioni 2 aliyomlipa Steve kama amempa ni ndogo kwa utu ambao Steve ameufanya. Alikuwa na uwezo kumfikia Diamond yule dada.
Hapana.
Yale ni malalamiko ya kuhisi hawa watu wanaonewa. Mimi sitaki kummind yule demu. Ila najua chanzo cha haya yote sio yule mwanamke.
Ni nani?
Mimi ndo nakupa story ya ukweli. Chanzo cha haya yote ni Maimartha.
Maimartha Jesse.
Maimartha wa Jesse. Yule alivyoletewa lile taarifa akaibeba kwa ukubwa, kwa sababu Maimartha anataka kuja na project yake ambazo zinafanana na ile mama ongea na mwanao. Ndio mimi nakunong'oneza sasa siri. Maimartha anataka kumvuruga Nyerere kwenye ile.
Okay.
Yeye ana issue fulani hivi kama sikosei, ana kama chawa wa mama sijui ni mwenyekiti sijui katibu wa kitu fulani ambacho kinahusiana husiana na mambo fulani hivi. Kwa hiyo sasa nataka ile mipango. Unaona Steve juzi kati katoka kutambulisha daftari la mama sijui nini. Unajua zile Steve unajua hafani pia kwa sababu anataka kipato. Steve ni mtu anaipenda siasa. Yaani anapenda yani pale ambapo pako paendelee kuwa, paendelee kuwa, paendelee kuwa.
Yeah.
Sasa kuna watu wanashindwa kutafuta engo, wanakuja kwenye engo ya kumchafua. Na kwenye hii life ukishatengeneza njia yako, ni ngumu sana mtu kukutoa.
Kwa hiyo wamefikia wapi mpaka sasa hivi?
Steve nahisi sijakutana naye siku mbili tatu hizi, lakini kwa ninavyomjua Steve. Unajua Steve ukimtekenya tu anaruka, eh? Lakini hii wamemtekenya lakini kakaa kimya. Sasa sijaelewa. Amewaona ni wapuuzi, kamdharau Maimartha au sijaelewa, nitamtafuta.
Yule dada ni mlemavu kweli na ana shida gani?
Yule nilikuwa nataka nikuhadisie story lakini sababu umeifupisha fupisha. Ujio wa kwenda kwa Steve ulikuwa ni kutimiza baadhi ya vitu vyake, ndoto zake kama kuimba na Zuchu, sijui ulisikia zile? Yule dada alipata kweli nafasi ya kuperform kwenye jukwaa. Ilikuwa ni issue ya gospel kama sikosei.
Na ilikuwepo.
Ulikuwepo eh?
Yeah, nilikuwepo.
Yule dada aliimba vibaya. Huenda akawa anajua kuimba. Ila kwa sababu alivyoona ule umati, Diamond yuko pale, sijui nani, nadhani mpaka waziri alikuwepo, kama sio waziri, sijui ni nani alikuwepo, sijui speaker, naibu speaker, sijui ni speaker, kitu kama hiko.
Alikuwepo. Waziri wa mambo ya utamaduni si ni sanaa.
Inaweza ikawa ilimpa kama pressure, mchecheto, kama ilivyokuwa golikipa wa Azam. Inaweza ikawa ilimpa pressure, akaimba vibaya. Kuimba vibaya Diamond kaogopa, Zuchu ni brand yake kubwa, usije ukaichafua.
Yeah.
Sijui unanielewa vizuri. Akabidi ajiweke kidogo pembeni kuangalia, naweza kweli kufanya biashara hapa kwenye mambo haya? Au ndio kwa sababu tunataka kutimiza wajibu. Sasa hayo ni mambo ya mtu binafsi, kama alitaka kutimiza wajibu au vipi, lakini kiukweli shida ilianzia hapo. Angeimba kidogo kwa kuonesha kutulia na nini, mambo yangeenda sawa, lakini alionyesha kama mchecheto, yani kama ana haraka na vitu hivyo, watu wakaona isiwe shida.
Yeah.
Na nadhani pia kukaa kuna baadhi ya maokoto yanajitokeza. Yalivyoanza kujitokeza, unatakiwa yule aliyokupeleka mjini uwe naye karibu, umshirikishe, bwana, kuna hiki, kuna simu nimepigiwa hii, kuna hiki, tunafanyaje? Wao wakaanza kujitoa kwa Nyerere. Nyerere naye akabidi ajitoe.
Ah.
Sasa alivyojitoa, inaonekana kuna misingi, kuna vitu havifiki kwake.
Noreen, mambo.
Niambie. Poa.
Karibu sana.
Thank you so much.
Hey, what do you have?
Well, kwa msikilizaji wa Clouds FM, kama unafuatilia Clouds FM very closely, kwenye jahazi juzi kati hapa tulikuwa na mama ambaye ni mwalimu pia by the way, anaitwa Ukt Fatuma Mdidi.
Yes.
Na kwenye mazungumzo aliyokuwa nayo na team Jahazi, namzungumzia George Bantu, namzungumzia Musa Hussein pamoja na Captain Gardner.
Yes.
And one of the things is that aliulizwa swali kwamba unaona sasa hivi yani kidini, kwenye dini ya Kiislamu wanaruhusiwa kuoa zaidi ya mmoja.
Of course.
And she's like yes, ndiyo, hiyo ipo, na Mungu hawezi akaweka kitu ambacho hakina manufaa kwake, kwa sababu yeye anaelewa wanadamu zaidi tunavyojielewa sisi wenyewe, umeona? Kwa hiyo sasa akasema okay, unaona yani mwanaume yeyote yule ambaye kwenye dini ya Kiislamu ambaye ameamua kuoa mwanamke mmoja ni kama vile anajibana.
Anajibana.
Sasa nikaona haya, hii kauli mbona, but nikaona kwamba nimvutie waya Ziza Malik ambaye anatoka kwenye kipindi cha All Access, and this time around Ningependa tusikie kwamba anasema nini kuhusu issue nzima.
Kwa kweli nadhani huu ni uamuzi wa kila wa mtu ambaye anavyoamua kufanya anachojisikia kufanya. Sio kwamba anajibana au sio kwamba hajibani, it depends na mtu mwenyewe ameamuaje. Kuna watu tunawajua they have ndoa moja and ndoa zao ziko sawa na maisha yanaendelea vizuri. Kuna watu pia wana ndoa nyingi and they still have dance dance za nje kutafuta tena kwingine. Kwa hiyo I think it depends na mtu mwenyewe ambavyo anavyoamua. Ila for me, accepting the situation like mtu wangu akaongeza wa pili, watatu na wanne, kuna maswali ambayo mwanamke yeyote lazima atayapata, like akosa nini kwangu, si mtoshelezi labda, au sijui nini hakiko sawa, unajua. Lakini at the end of the day ni mtu akishaamua kitu chake kufanya anafanya.
Haya, let me put it this way. Kwa sisi Wakristo, unajua yani ikisha yani umeshafunga ndoa na mmoja ni ndio hivyo mazima.
Ni mmoja eh.
Unaona?
Kifo tu ndo kinatenganisha eh.
Kifo ndo yes. Lakini sasa at the same time kuna watu ambao wanatoka nje ya exactly.
Nje ya ndoa, exactly.
Hajaandika sio sawa, sio sawa.
Sidhani kama ni sawa wanaume kwa upande wa Wakristo.
In fact iko kwenye no, hata kwa Waislamu. Hata kwa Waislamu
Kwa wanaruhusiwa wao
kuoa sio tu kwenda nje ya ndoa, umenielewa eh?
kuoa. Ah, yes.
Kwenda nje ya ndoa for no reason, kana kwamba umeona kafulani kamepita hapo na wewe ukafuata, that's wrong.
Kwa kuvutia, yes. Yeah.
Yani iko wrong kwenye dini zote mbili, umeona, na and it's in the 10 Commandments. Naomba tuiachie tu hapo hapo. Oh yes. So News Basement kama ilivyokuwa leo. I'm grateful for everything and thank you for hosting.
Yeah. Thank you for your time too. Yeah.
Yeah, lakini pia tumemsikiliza Favi, tumemsikiliza na Simple.
Yeah.
Inabidi Simple tumwekee statue wake somewhere.
It's hot.
Yani tumwekee ka yani you get my point.
Yeah. Awe yeye tu eh.
So yes, amazing information kutoka kwa Simple na Favi. This is us from News Basement. Naitwa Noreen.
Naipo.